Gumbwa.
Wanashangaa kwa nini? Ulizani sitajua sehemu ambayo naishi?
Jamaa. Gumbwa.
Wanashangaa kwa nini? Ulizani sitajua sehemu ambayo naishi?
Umepajua hapa?
Nisikilize. Nimeelekezwa na moyo wangu. Kwa sababu ni lazima nikujue sehemu ambayo unaishi wewe.
Hapana, mume wangu atakuja Gumbwa. Sio sawa hapa, please, utaongea sehemu nyingine. Eh?
Umeolewa?
Ndiyo Gumbwa, mimi nimeshaolewa. Nimeolewa sasa hivi ni mwaka wa pili.
Vipi kuhusiana na mimi?
Gumbwa, hayo yote tutaongea baadaye. Sasa hivi siwezi, hapa mume wangu atakuja. Sawa? Baby. Nanili huyu ni Gumbwa, mume wangu huyu, mume wangu.
Habari yako mama?
Safi, habari.
Una issue gani hapa mama?
Amuna, huyu ni nanili kahamia mtaa pili hapo, alikuwa anakuja kuulizia kama
Nakuwa uliza maji kama yapo. Humu ndani kwa hiyo.
maji.
Haina noma mama.
Kwa hiyo yapo.
Ya mume wangu.
Ebitoke.
Kobelo mpenzi wangu, kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Sawa.
Mimi naona hata sijielewi, nahisi kama nina mimba.
Una mimba?
Ndiyo.
Yaani kwamba ishafika wakati mchumbangu unadanga mpaka inaenda unaenda kupata mimba pengine, ambe hivyo. Kwamba mimi umenichukulia mimi dume boya. Kuweka mimba mimi siwezi. Kwani kwangu ulikosa nini mpaka ukadange? Haya niambie, hiyo mimba kakupa nani? Kwamba mimi huyo kidume jemedali, mimi sio jemedali.
Hivi Kobelo wewe chizi?
Chizi.
Yaani nakwambia nina mimba, alafu unaniambia maneno ya ajabu.
Mara tatu. Yaani mara tatu mimi tayari nikaweka mimba. Mara tatu yenyewe mwishoni mwishoni umeona pilika pilika zake. Wewe hiyo mimba imeingia vipi? Kuna siku ambaye tushai kufanya kweli ambayo mimi mara tatu mara awe sikubali mjomba. Hakuna mlugulu boya.
Kobelo, hebu nisikilize. Nimeshakwambia nina mimba yako. Sasa kama hutaki usisababishie matatizo, mimi nakuja kwenu.
Na wewe chizi au umechanganyikiwa? Wewe toka lini mimi nikakwambia wewe? Oya, tena hebu nifanye kama hujai kuniona. Kuanzia sasa hivi tukiachana hapa kila mtu aweke mpango wake. Mtafute mwenye mimba yake, mkabidhi. Sawa, sio kwako Belo. Wewe nani kakwambia mimi naeka mimba? Eti nani kakwambia mimi naeka mimba? Nani kakwambia mimi mara tatu imeweka mimba?
Bora ingekuwa mwaka mmoja tuko pamoja. Ndio maana unakuta baba na mama wanawake hadi miaka 3 ndio mimba inapatikana. Wewe mara tatu koma we tu uchulo usiniwekee uchulo. Kafue baba kaburini.
Kobelo na usinichanganye kabisa. Kama mimba ni ya kwako na kuitoa siwezi. Sasa mimi nakuja kwenu na vitu vyangu. Siwezi kukaa nyumbani wakati mimba namjua ya nani. Upo hapo.
We, halo nenda. We. Kwanza mimi mwenyewe sina uhakika kwa kiuno, hebu mwe hiki kiuno ndo kimpe yule mimba. Halo, kwanza mimi mwenyewe sina uhakika. Kuna muda mwenye najitathmini, nikae chooni, nachukua yangu Asha Magadi, naamua kuenjoy naye, natoa upepo, nasikia utamu lakini natoka upepo. Hiyo mimba imeingilia wapi? Kitu gani kilichosababisha mpaka upate mimba? Kwenda mwana kwenda. Madako yako. Chuda Kobelo boya.
Gumbwa, usirudie tena kuja nyumbani kwangu, sawa? Eh?
Yaani Ebitoke unasubutu kuniambia mimi sisubutu kuja kwako? Mimi? Ina maana umesahau mapenzi yangu yote nilikuwa nakupa wewe? Umesahau upendo wangu kwako? Ebitoke, hebu nisikilize. Mimi sikupenda kukaa kule Kongo miaka yote hiyo. Na niliondoka mwenyewe, ulikuwa unajua kwamba mimi niliondoka kwa sababu gani. Na issue iliyotokea kule, mbona nilikupa taarifa kwamba ni waasi walituzuia sisi kule. Sasa nisikilize Ebitoke. Yote tisa. Mwanangu yuko wapi?
Mimba iliharibika.
Unasema?
Gumbwa, mimba iliharibika kwa sababu ya stress. Alafu uliniachia pale nyumba, sawa? Kodi ikaisha. Mwenye nyumba akataka kodi, mimi sina hera. Kanitorea vitu vyangu nje Gumbwa. Wakati huo nina mimba, sawa? Mimi ningefanyaje? Na sio kosa langu, ni makosa yako, mimi sina mtoto wako.
Sio muda wa kuzungumza hayo mambo. Sikize Ebitoke. Mimi siwezi kukubali kukuacha wewe. Iwe mvua iwe jua, mimi lazima niishi na wewe. Okay, hata kama mimba imeharibika, nipo tayari kuharibu hata ndoa yako pia. Kama tu usiponisikiza ambayo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Nataka ubebe tena mimba yangu.
Mambo hayo. Maswala ya mimba tena. Hina lilai. Huyu si shemeji huyu. Ina maana Luta anachitiwa. Jamani. Ha. Waya nao kumbe sio poa kweli. Michezo yao ambayo iko kule, wapo watu wakipita wanawachukua. Jamani, msichana huyu mdogo dogo bure. Kinajua kugonganisha magari. Hii lazima ifike, ishafika kwa Kobelo FM.
Eh? Nimubebee mimba.
Shemeji. Mambo.
Kwa mashe mambo.
Wewe bwana mimi. Haya, amani we na wewe.
Amani, amani.
Haya, amani we na wewe pia.
Hepi rafiki yangu, we acha tu. Yaani nakwambia mimi mwenzio kuna mambo mengi yananichanganya sana. Yaani kuna limtu linalo linanisumbua yani.
Ni mtu gani tena?
Hebu tuachane na hayo. Hepi. Si Gumbwa amerudi.
Gumbwa karudi?
Gumbwa amerudi. Nifata mpaka hapa getini. Hadi mume wangu kamuona.
Sema kuelewa kinachoendelea.
Ehe.
Mwenzangu we acha tu. Sasa nikaenda kuonana na Gumbo. Tukaongea. Unajua anachokitaka sasa? Eti anataka nimzarie.
We.
Zarie eti kwa sababu ile mimba yake iliyotoka ndio anaidai. Sasa anataka nilipe kwa kumzalia.
Ebitoke, hivi unajua una balaa wewe? Yaani hili swala la Samiri bado hatujamalizana nalo. Haya limeingia tena la Gumbwa. Anataka umzalie mtoto.
Lakini yepi? Mimi nampenda Gumbo ujue. Bado nampenda.
Hivi Ebitoke unajielewa wewe? Unakisikia tu unachokisema? Bado unampenda Gumbwa? Huyu Gumbwa atakupa nini? Hebu kumbuka maisha ya nyuma uliopitia. Ni mangapi umepitia, maumivu mangapi umeyapitia, mateso yale yote uliyoyapitia. Ebitoke, Mungu kakubariki, umepata mume mzuri, unaishi maisha kama haya, unapata kile unachokitaka. Hivi ndoa yako unaipenda kweli?
Hebu ngoja, hebu angalia Samiri naye anapiga. Yo.
Leo nataka kumsaliti mmeo eti ukamzalie Gumbwa. Gumbwa huyo alikupa nini? Sikiliza nikwambie Ebitoke. Unajua maneno waga yanasema, mwanamke mpumbavu waga anaivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Unakoelekea wewe unataka kuivunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Hawa wanaume ambao wanajirudisha kwako sasa hivi, sio kana kwamba wanakupenda sana, ni kwamba wanaona wivu kwa maisha ulionayo sasa hivi. Sasa wewe badala kukaa ufikirie akilini kwako uone ni lipi sahihi la kufanya, na wewe nampenda fulani, akija Samiri nampenda, akija Gumbwa nampenda. Ebitoke, utakuja kujuta vibaya. Yaani kama una akili, kaa tulia na mme wako. Huyu mwanaume anakupenda sana. Ingekuwa hakupendi, hili kosa ulilomfanyia kwanza angesha kufukuza. Lakini bado anaendelea kuvumilia, anaishi na wewe ni kwa sababu anakupenda. Hebu jaribu kukaa na akili yako utulie.
Happy. Sio kwamba simpendi mume wangu, nampenda mno. Lakini sasa sijui kwa nini hao watu nao wanakuja kwenye hichi kipindi ambacho mimi tayari nilikuwa nishajipata. Ndo wanakuja kabisa. Sasa mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, yani sielewi, ndio maana naongea na wewe unisaidie.
Nisikilize Ebitoke. Mimi kwenye hili ninajitoa kabisa kuhusu Gumbwa. Mimi sitokushauri chochote. Ila nachokushauri ni kuhusu mme wako. Usifanye kitu chochote kitakachosababisha ndoa yako kuvunjika. Tengeneza na mmeo.
Vipi ndugu yangu? Kama kawa.
Fresh vipi?
Ah bwana, imekuwa jambo la ili kukukuta hapa ndugu yangu. Naona mji umezidi kupamba moto, mji umechangamka ndugu yangu.
Haya, una habari gani?
Ah, Kobelo FM nakosaga jambo. Mimi naweza kazunguka, mimi ni mwandishi ambaye najitegemea. Unajua kuna muda watu wanaweza kasema hili jiji limepoa, lakini hili jiji halijapoa. Kuna watu wanaumia, mwanaume mwenzako anaumia, unabaki unamwangalia tu, nikaona da, oya, kwenye mji kuna watu wanafanywa ubaya. Umeona ndugu yangu? Mimi niache kuzunguka zunguka. Wewe Luta si ndugu yako ama rafiki yako?
Kabisa. Kuna shida gani?
Kamuoa ama kamtolea wapi?
Hebu acha maswali yako. Hebu toke bwana shemeji yetu. Na Ebitoke ameolewa kwa misingi yote ya taratibu zote. Sasa unavyoniambia tena kampata kule kwenye vyumba sijui milango huko, si hatujamtoa Ebitoke huko, tumemtoa kwenye misingi mizuri kabisa. Kuna shida gani?
Ah, huwezi kuamini. Nimemkuta Ebitoke yupo na nani? Yupo na mchizi mmoja hivi mrefu mrefu. Kwa maelezo kaniambiaje? Eti kaniambiaje? Alivyokuwa anaongea. Bwana, sikiliza. Mimi nilivyoondoka inakuwaje nimekuachana mimba? Naamini mtoto wangu mkubwa yuko wapi mtoto wangu? Ebitoke akasema, ah, mtoto wako. Nikasema hina lillahi rahmani. Msiba mzito huu. Umeona eh? Na mimi nikasema kama Kobelo FM nikatega antena zangu ili mradi nipate kudaka data vizuri. Ambe hivyo. Wakaongea pale. Sasa mtoto kama wangu mimba imeharibika, kama imeharibika mimi hapo nachohitaji nahitaji unizalie tena. Nikasema la haula. Ina maana mchizi anataka tena ili mradi arudishwe mchezo azaliwe tena. Sasa kitu ambacho kinachojiuliza mimi, yule sikaolewa Ebitoke, si shemeji yetu, tunamjua Luta goma lake. Ndio maana nikakuuliza kwamba yule mwanamke kamtoa kule kwenye vyumba ambavyo vinakuwa wazi kamuoa.
Kobelo, wewe unaongea sana. Hebu naomba nikuulize swali moja. Huyo jamaa ambaye alikutana na huyo Ebitoke anataka mtoto kwa Ebitoke au anamkumbusha kwamba alimwachaga na mtoto?
Kusemekana hivyo kwamba huyo muni inaonekana alishai kumpa mimba Ebitoke, kwamba sasa nachotaka kukwambia, chunguza, kamwambie rafiki yako, inawezekana akaja kupewa Ebitoke kitumbo, alafu akaja kulea mtoto so wake.
Hey.
Ona kazi hiyo, kitaumana.
Sasa Kobelo sikiliza. Kobelo sikiliza. Sikiliza. Asante kwa taarifa. Hizi taarifa umezileta sehemu husika na sehemu sahihi kabisa. Luta mimi ni kama ndugu yangu. Ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa likitokea jambo lolote ambalo haliko sawa, lazima mimi nichanganyikiwe. Sasa
Umeona? Kwa sababu mimi nikaona kabisa hizi habari we bwana
shika. Shika. Sawa
Umenipa kitu cha buku mbili.
eh?
Mimi nikaona kabisa kama ningetoka direct niende nikasimwambie Luta ingewezekana, lakini nikaona haina haja, ngoja nimfikishie ndugu yake wa jirani, ili mradi habari akamwambia atakuja kulea kitumbo sio chake, Ebitoke malaya.
Hiyo hela nimekupa kwa sababu nataka wewe utafute vocha. Ukipata taarifa nyingine yoyote mpya utaniletea. Ila hizi taarifa zote niambia, usimwambie mtu mwingine yoyote. Baki nazo wewe na mimi. Na mimi nitamfuata Luta, nitamwambia ukweli hicho ulichoniambia. Kwa sababu haiwezekani rafiki yangu mimi namkubali, rafiki yangu tumemwoa mke mzuri, mwisho wa siku je tokee tu kwamba sijui kumbe mwanamke wake anatembea na mwanaume mwingine.
Ndio hiyo hapo hiyo. Umeona eh?
Hii swali limeniumiza sana.
Alo, simwambie.
Luta namfahamu, rafiki yangu yule ana kifafa.
Ha.
Anaanguka. Kwa hiyo najua ukimwambia hizi taarifa kwa ghafla ghafla tutampoteza. Kwa hiyo naomba ukae kimya, mimi nitaongea naye. Au sio?
Inna lillahi. Kumbe ana kifa. Hivyo yani. Umeona? Kuwa makini. Hivyo.
Nashukuru kwa taarifa sana ndugu yangu.
Usijali.
Sasa hii taarifa ndio yenyewe. Na hapa nikimkosa Ebitoke siwezi nikampata tena. Sio nikamdanganya. Hapa naenda kumwambia kwanza voice note ninazo. Sauti zote nimezirekodi. Da, kwa
We Baisa, umefata nini nyumbani kwangu wakati uliniita maraya?
na sio kukuita tu. Yaani wewe hauna tofauti na ile nyimbo. Mtoto mzuri mwenye umbo zuri la kuvutia, ana macho mazuri wenzake wanamsifia. Sasa sikia nikwambie, leo sio taarifa ya umalaya tena, ila leo nina habari zako. Mimi nishakwambia nakufuatilia kwa sababu nakupenda. Najua kila kitu ambacho unakifanya.
Baisa, kama hauna cha kusema naomba uondoke nyumbani kwangu, sawa?
Sawa, mimi naondoka, ila sina uhakika kama unamjua Gumbwa.
Baisa, wewe umemjua vipi Gumbwa?
Na sio kumjua tu, nimejua mpaka mipango mlionayo. Wewe si una mpango kwamba umzalie Gumbwa, umbebee mimba, ili mwisho wa siku uje umdanganye rafiki yangu kwamba oh, hii mimba ni ya kwako, basi akuletee vindimu, malimao, sijui mapilipili, machipsi, afu mwisho wa siku kumbe mimba sio yake, si ndio eh? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Na hii sio kwamba eti sijui nimeambiwa, sijui nimefanya nini. Hii nilirekodi kabisa vizuri, rekodi nazo kwenye simu hapa. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kabla sijaufanikisha huu mpango nilionao kwenye simu yangu, voice zote ninazo. Hakikisha unatimiza ombi langu. Kati ya haya mambo mawili, aidha ukubali lile ombi langu au nimwambie mshikaji wangu.
Baisa na wewe usimwambie na wewe. Halafu mimi nitararaje na wewe wakati wewe ni shemeji yangu Baisa?
Hey. Mimi nani?
Wewe shemeji yangu.
Labda kuna kitu ambacho wewe hukijui. Mwanamke yoyote chini ya hili jua akishaolewa, wanaume wengine wale wote ambao wako umri sawa na mume wake ni mashemeji zake, na waliomzidi wote ni baba zake au wakwe zake. Sasa wewe, mimi shemeji yako, ila huyo ambaye una mpango naye, huyo yeye sio shemeji yako, si ndio?
Usimwambie mume wangu, sawa? Kama nikukupa, nitakupa kidogo lakini usinogewe, sawa?
Hapo sasa umenifurahisha. Huyu ndo mwanamke ambaye nilikuwa namtaka.
Yo. Na mimi mume wangu namupenda jamani, kumsaliti roho inaniuma yo. Mungu, hebu naomba unisaidie, peke yangu siwezi baba, peke yangu mimi siwezi. Yo Mungu. Sawa, ngoja labda nikampe Baisa ili asimwambie tu mume wangu, lakini sio kwamba nafanya kwa kupenda. Yaani huyu Baisa na yeye ana hata karoho ka huruma yo. Ah.